Wasiozidi umri wa miaka 20 yaliyotamatika jana uwanjani Kasarani. Afisa mkuu wa shirikisho la riadha duniani John Ridgeon amesema kuwa shirikisho hilo litaendelea kuandaa mashindano zaidi kote duniani, huku Kenya ikiandaa raundi ya mwisho ya msururu wa mabara almaarufu Kip Keino Classic tarehe 18 mwezi ujao. Mabingwa wa michezo ya Olimpiki Soufiane El Bakkali wa Morocco na Wojciech Nowicki wa Poland ni miongoni mwa wanariadha maarufu watakaoshiriki mashindano hayo.
Yes, there are enormous challenges involved with these championships. At the forefront of those challenges are obviously COVID protocols, but also the fact they've come right on the back of the Olympics as well makes the timings hard. But I've got to say, it wouldn't have been possible without immense support from President Tuwei, from Athletics Kenya, from the LOC, from the government. And I'm not saying that because I'm sitting next to President Tuwei.
Immediately after this, we draw up a program of preparations and how to select the team and they eventually do the trial. And then we take the team to Cali. I believe we are going to get a very strong team.